Ni mtukati ya Global TV Online kwa udhamini mkubwa kabisa wa magazeti pendwa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Global Publishers. Unaweza ukatucheki kupitia Twitter kupitia www.twitter/globalpublishers, lakini pia on Facebook kupitia www.facebook/globalpublishers, lakini pia on Instagram ni @globalpublishers. Unapozungumzia tasnia nzima ya utangazaji, huwezi kuacha kulitaja jina la D'JARO Arungu. Huyu hapa leo tuko naye kwenye mtukati ya Global TV. Utakwenda kumjua zaidi, utakwenda kujua nini alianza vipi kutangaza na mpaka leo hii kwa nini amefika hapa. Naitwa Shovin, karibu sana kwenye show. D'JARO, karibu sana. Karibu kwenye mtukati ya Global TV.
Asante, asante sana.
Okay, labda kwa kuanzia tu tuambie kwa nini ulianza na ulipa jina kipindi chako Papaso?
Papaso ni jina ambalo nilipata kutoka kwa msikilizaji tu. Ni idea ambayo nilikuwa nayo lakini sikuwa na jina. Kwa hiyo nikawa nimeandika kwenye mtandao, kwenye Instagram, kwenye Facebook na vile vile kwenye mtandao wangu wa babamzazi.com. Mwisho wa siku nikapata majina mengi sana kama zaidi ya 20,000 hivi. Lakini Papaso ikawa nikaipata kutoka pale.
Okay, nini maana ya Papaso? Yaani tunataka kujua maana ya Papaso.
Papaso neno la Kiswahili tu kupapasa. Tukisema papaso ina maana kwamba tunajumuisha kila kitu pale na tunapapasa kila kona.
What the context, yani context kubwa ya ile Papaso, yani unachofanya
Inaunganisha vitu vingi. Ni kipindi cha redio ambacho ina vipengele kama 12. Kwa kuna burudani pale, kuna kuelimika, kuna kila kitu ambacho msikilizaji akisikiza siku moja hawezi kuacha kusikiza siku zote.
okay, zile context ambazo zimo, ambazo ni kama
Yeah. Na niko na segment inaitwa Ipo Hivi, yani zile fact ambazo zipo na wengi hawazifahamu. Kwa kupitia Papaso tunakuwa tunajifunza vitu kama hivyo. Niko na segment nyingine na Chimbo la Papaso, tunakuwa na documentary fupi tu kama dakika 2-3 hivi, tukiongelea kitu fulani hivi amazing ambayo wengi hawafahamu. Kwa kupitia Papaso wanakuwa wanafahamu zaidi. Niko na top 10, I mean tano za Papaso, burudani ya muziki, muziki wa Bongo Flava ambao anafanya poa sana. Niko na kizungumkuti. Yaani kizungumkuti means kwamba ni jambo fulani ambayo inatatanisha. Labda nauliza kwamba natoa story fupi, alafu nasema labda ingekuwa ni ungefanya vipi. Of course kwa msikilizaji ambaye anasikiza Papaso, sije nisemeje
okay. Hiyo idea ya kizungumkuti wewe yani ilikuja kujaje? Kwa nini uliamua kuweka kizungumkuti? Kwamba unaweka story alafu inatokea
kwenye Papaso niliona vitu ambavyo vinatokea kila siku. Naona ndio maana nikaamua niite kizungumkuti.
hapa. Niko na D'JARO Arungu, mtangazaji mkubwa sana kutoka TBC FM, anatangaza kipindi cha Papaso. Yupo kwenye mtukati ya Global TV kwa udhamini mkubwa kabisa wa magazeti pendwa hapa nchini Tanzania. Tunazungumzia Global Publishers. D'JARO, wakati uko mdogo ulikuwa unajua kwamba ukija kuwa mkubwa utakuja kuwa mtangazaji ambaye anapendwa hapa nchini Tanzania?
Nilikuwa sijui.
What's your dream wakati upo mdogo?
Nilikuwa nataka niwe engineer kama babangu marehemu.
Okay, what happened ukatoka kwenye uengineer mpaka kwenye utangazaji?
Ilitokea tu kipindi niko sekondari, nakumbuka form 3 nilianza kuwafuatilia baadhi ya watangazaji ambao wanafanya poa sana kwa kipindi hicho kama Godwin Gondwe, kuna mtu alikuwa anaitwa Alex Ngusa, walikuwa wananivutia the way ambapo wanatangaza kwa kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuvutiwa nao, nikawa najaribu kukopi vile ambavyo wanafanya form 3, form 4, ikawa hivyo. Kwa mwisho wa siku nikajikuta kipindi naanza form 5 tayari nikaanza kustruggle kuwa presenter, pamoja kwamba nilikuwa sijasomea.
Okay. Na kwa mara ya kwanza kabisa unasikika redioni ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2001, 2002.
Kusikika redioni kwa mara ya kwanza ni lazima ufanye kidogo hustle fulani. Ilikuwa ilikuchukua chukuaje yani mpaka ukafika ukaanza kusikika kwenye redioni? Ni process zipi ambazo ulizichukua na ilikugharimu kitu gani mpaka ukafika ukaanza kutangaza?
Of course ilikuwa ni ngumu kidogo. Naweza nikasema namshukuru sana Double G, Godwin Gondwe, namshukuru vile vile mtu mmoja anaitwa Sigori Paul, yuko Radio Uhuru jamaa sasa hivi, kwa sababu wao ndio walinifanya, sijui nisemeje, nilianzia huko. Walinichukua kipindi cha Times FM, nilikuwa nakuja pale naona wanafanya vipindi vyao. Kwa hiyo Sigori alikuwa na kipindi cha michezo, yeye pamoja na Paul James. Kwa hiyo nikaanza kwa kuripoti habari za mtaani, yani michezo za mtaani, zile local news. Kwa hiyo nilianzia huko kidogo kidogo, nikaenda kwenye mambo ya news. Yeah.
Na wakati huo ulikuwa unalipwa au
Nilianza kwa kujitolea.
jitolea tu, yani unaenda unafanya then?
Yeah. Unafanya tu, nauli unatafuta mwenyewe, kila kitu mwenyewe.
Kwa mara ya kwanza ulianza kulipwa wakati gani na ilikuwa ni radio gani?
Kulipwa kama kulipwa, ile hali iliendelea, mwisho wa siku wakaanza kulipa 10,000 kwa Ilikuwa ni kwa wiki. Hiyo naongelea Times FM. Lakini baadaye nikawa nimepata nafasi kwenda Kiss FM. Kule nikakaa kwa muda mfupi sana. Kulikuwa na program manager moja hivi, dada fulani vya Uganda, akasema kuwa mtangazaji sio tu kwamba mtu ukiwa unajua Kiingereza ndio unaweza kwa sababu Kiss FM kwa kipindi hicho akatangaza Kiingereza. Kwa hiyo nilichukuliwa na mkurugenzi wa Sahara Communication anaitwa Samuel Nyala, kwa sababu alikuwa anajua uwezo wangu mimi, sijui aliona labda na kipaji, siwezi jua, labda nilikuwa nazungumza Kiingereza vizuri, I just don't know. Kwa alivyonichukua akanipeleka kule, akanipeleka Kiss FM. Pale nikaanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, yule dada akasema, akaniambia siku moja, akaniita ofisini, akaniambia D'Jaro, sio kwamba mtu ukijua Kiingereza ndio unaweza kuwa mtangazaji. Mimi nahisi kwamba hutufai hapa. Anyway, kwa sababu yeye alikuwa ni program manager alisema vile, nilikuwa sina tena njia nyingine zaidi ya kupewa nauli na kurudi zangu Dar es Salaam.
Haikuwa hapa Dar es Salaam?
Ilikuwa Mwanza. Walinitoa Dar es Salaam wakanipeleka Mwanza. Kiss FM iko Mwanza.
Sasa ilikuwaje ukatoka Kiss FM na mpaka leo hii uko TBC FM?
Nilivyorudi Dar es Salaam, nilirudi tena Times FM. Nilivyorudi Times FM, kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina, akanikatalia kwamba siwezi tena kuendelea pale. By that time alikuwa ni program manager pale. Unaona, na hata hivyo kipindi ambacho nilikuwa niko pale kwa Times FM, nilikuwa nafanya vile vipindi ambavyo unajua kwenye utangazaji kuna vile vipindi ambavyo mtu anapenda. Of course mimi sipendi michezo, lakini ilikuwa lazima nifanye michezo hivyo hivyo. Lakini sio kwamba nilikuwa nafanya vibaya, nilikuwa nafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku aliponikatalia nikawa sikuwa na njia nyingine, ikabidi tu niingie zangu mtaani. Nikaanza kuhustle hapa na pale. Wazazi wangu ndio hivyo tena, wapo town, wamerudi zao kijijini huko kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. But the same time nilikuwa nasoma, ikabidi niache shule. Unaona hiyo naongelea mwaka 2001, 2002 hiyo. Kwa nikaanza kustruggle mtaani, nikaanza kupiga picha mtaani. Mimi nipiga picha mzuri sana. Ukonga huko kwa D'Jaro Arungu. Ya, wengi wanajua kwa jina la mpiga picha. Maisha yakaendelea. Baada hapo nikawa nimepata nafasi fulani, sio nafasi. Nilikuwa sasa imefika hatua sana napenda sana niwe mtangazaji. Na nikajigundua kwamba naweza. Nikawasikiza baadhi ya watangazaji wanapotangaza, nikasema ah, mbona hata mimi naweza, naweza kufanya hata zaidi wanavyofanya. Kila nikistruggle hapa na hapa ndio hivyo tena. Kupata nafasi zenyewe inakuwa ni shida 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 sana. Sasa mwisho wa siku kuna radio moja ilikuwa iko Iringa. Ilikuwa inaitwa Country FM, sijui kama bado ipo au la.
Yeah, nishaisikia Country FM.
Sasa mwenye alikuwa anamiliki ile radio, si ndio mkurugenzi, si of course sikumbuki vizuri, alikuwa anaitwa Bwana Kindole, Jerry Kindole, kitu kama hicho. Nikawa nimeenda kule nikaongea naye vizuri, akanichukua, nikakaa wiki moja tu. Naye akasema bwana D'Jaro bwana, of course unaweza, lakini sisi hatuwezi tukakuchukua. Sikukata tamaa, ikabidi nirudi zangu tena Dar es Salaam. Hata nauli yenyewe ikawa ni shida. Yaani mpaka narudi kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam ikawa da. Nilivyorudi nikaendelea zangu na kupiga picha. Sasa mpaka naingia TBC, ambapo kwa sasa hivi ndio TBC, TBC FM, ilikuwa ni PRT Radio. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdalla Mwaipaya. Huyu Abdalla Mwaipaya aliniunganisha na Double G. Kwa sababu Double G alikuwa rafiki yangu, hata kipindi ametoka Radio Free kaja Times, akaenda Radio 1, baada alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa ananisaidia sana kiukweli. Hata hizo nauli za kwenda Mwanza kwenye sije kufanya, I mean, kwenda Radio Free Africa, Double G ndiye alinisaidia. Kwa Double G baada ya kuongesha na Abdalla Mwaipaya akaniambia, D'Jaro wewe bwana, you are good in English and I know that you can manage. Na pale wana upungufu wa watangazaji hasa wa Kiingereza. By that time hiyo PRT kulikuwa na muda wa Kiingereza na muda wa Kiswahili. Na kwa muda yani kwa kipindi kile watangazaji wengi walikuwa wametoka pale. Huyo Mwaipaya, Abdalla Mwaipaya alikuwa pale, kuna Roy Maganga naye alikuwa pale. Walikuwa wengi wengi tu walikuwa wametoka. Kwa walikuwa na upungufu wa watangazaji. Sasa mimi nikajiuliza kwamba sasa mimi nitaanzaje kwenda pale? Kwanza redio yenyewe ya serikali. Elimu yangu yenyewe ndio kama hivyo. Unaona, sijasomea uandishi wa habari, sijui utangazaji, nitaanza vipi? Nikamkubalia Mwaipaya. Okay, poa, mimi nitaenda. Basi alivyoniuliza ikaenda kama wiki mbili hivi ikapita. Akakutana na mimi tena kwa mara nyingine. Akasema, D'Jaro, did you go there? Akamwambia, I didn't go there. Akamwambia, kwa nini?
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uogope kwenda?
Nilikuwa naogopa kwa sababu nasema sasa mimi sina elimu yote, mimi just form 4, unaona, form 6 yenyewe ndio hivyo sikumaliza, nimeacha shule katikati.
Na ukiangalia wale wameondoka alafu wewe.
Sasa mimi nitapata vipi nafasi pale, unaona? Of course nikawa disappointed, nikajua siwezi kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo for the second time akaniconvince. Sasa D'Jaro, please you just go there, uweze jua bahati yako, wewe nenda. Akanipa majina ya watu watatu, alinipa jina la Abisai Steven marehemu sasa hivi, na dada moja anaitwa Carolina Soro ambaye sasa hivi yuko China huko anafanya kazi kule. Yeye ndiye alikuwa ni mkuu wa TBC FM, I mean mkuu wa PRT Radio msaidizi, na Ana Maiga ambaye alikuwa ndio mkuu wa hiyo station. Sasa nikajiuliza kwamba sasa niende nisiende? Mwisho wa siku nasema ngoja niende. Nikaenda pale, ilikuwa Jumatatu, huyu Mwaipaya niliongea naye Jumapili. Kufika pale radio pale Tazara, kufika tu hivi nikakuta watu wengi wanatoka pale ndani. Ikabidi nimuite mmoja nimuulize, bwana mnatoka kufanya nini hapo? Unaonekana urafiki wa haraka haraka ile. Sema si bwana tulienda kufanya interview hapo. Tulifanya interview wiki iliyopita na bahati mbaya sisi na watuona hapa tujafaulu, wamechukua watu watatu. Sasa nikasema kama hicho yenyewe ndivyo
Na wakati huo ulikuwa tayari una idea zako ambazo nini utakachoenda kufanya pale?
Ya. Nilikuwa na idea. Kwa hiyo nikasema kama mimi nafasi siwezi tena nikaipata kiukweli.